Ni afueni kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna baada ya jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa kusitisha uamuzi wa baraza kuu la chama hicho kumbandua hapo jana. Hata hivyo, Sifuna na wandani wake wakihutubia wanahabari hii leo wamemlaumu Rais William Ruto wakisema alipanga njama ya kutimuliwa kwake ofisini, wakimtaka kukoma kuingilia masuala ya chama cha ODM. Mwanahabari wetu Emmanuel To anatuanzishia taarifa zetu.
Katika uamuzi wake, kaimu mwenyekiti wa jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa Gad Gathu aliweka breki utekelezwaji wa uamuzi wa baraza kuu la ODM na kuzuia kuchapishwa kwa mabadiliko hayo hadi kesi iliyowasilishwa na Sifuna mahakamani itakaposikizwa. Kupitia kwa uamuzi wake, Gathu alitaka uamuzi uliopitishwa kusitishwa mara moja, kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 26 mwezi huu. Haya yanajiri saa chache tu baada ya Sifuna kuja kwa moto na radi, akisema takaa ngumu na kuapa kutosalimu amri.
I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. And fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end.
Sifuna aliandamana na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wanaomuunga mkono, akimrushia lawama Rais William Ruto, akisema ndiye anayemchongea ODM.
My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure.
Sifuna akisisitiza kauli zake za awali kuhusu uongozi wa ODM.
The new party leader was installed unprocedurally and unconstitutionally. These shortcuts and illegal edicts reflect the bad manners that progressive institutions and individuals pick up as soon as they get cozy with William Ruto.
That there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office.
Viongozi waliokuwa naye sako kwa bako wakisema mwiba mchungu kwa chungwa ni Rais Ruto.
The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. He has not taken it hostage. He is in possession of the party called ODM.
I want to call upon the membership of this party to stand firm and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party. We will not allow him.
The ODM democracy is indeed on trial. We are here to declare war. There is a coup that has happened in ODM. In olden days, coup plotters were supposed to have been stoned to death.
Asanteni sana.
Bado mapambano ndiyo kauli ya katibu mkuu wa ODM aliyebanduliwa Edwin Sifuna, huku akiahidi mkwaruzano mahakamani, vita vikichacha ndani ya chama cha chungwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.